Watu wengi wana majivuno, wanafikiri wameshamaliza kila kitu kwenye maisha, hivyo hawataki kujifunza mambo mapya. Kuna kanuni za maisha ambazo zimekuwa zikifanya kazi kwa miaka mingi na bado zinafanya kazi hata sasa, na zinaweza kubadilisha kabisa maisha yako endapo utaamua kuzitumia. Ila zinafanya kazi pale tu utakapoweka majivuno pembeni na kuwa na ufahamu wa kiwanafunzi. Usiogope. Katika video hii tutaangalia kanuni 9 za kuwa na maisha bora. Nikukaribisha sasa uchukue kalamu na karatasi, uziandike kanuni zote na uhakikishe unazifanyia kazi. Namba 1. Fanya yaliyo ndani ya uwezo wako. Watu wengi wamejawa na hofu juu ya mambo yaliyo nje ya uwezo wao. Wana hofu juu ya mambo wanayoyafanya watu wengine, matatizo yanayoikumba jamii au kuhusu siasa. Kanuni hii ya maisha inakutaka kushughulika na mambo yaliyo ndani ya uwezo wako na kuachana na mambo yaliyo nje ya uwezo wako. Unapopata changamoto yoyote ile, badala ya kuchanganyikiwa, angalia ni kitu gani unaweza kufanya ili kupata suluhu. Kwa kuwa na ufahamu huu, utaweza kujiepusha na msongo wa mawazo na utakuwa na utulivu utakao kuwezesha kufanya mambo yatakayokuwezesha kutimiza malengo yako. Namba 2. Jifunze kila wakati. Usikubali kuwa mtu wa majivuno na kujiona unafahamu kila kitu, bali kuwa mtu wa kujifunza kila wakati. Sikiliza, ili uwe kiongozi mkubwa, ni lazima pia ukubali kuwa mfuasi mkubwa. Nikiwa na maana kwamba ni lazima ukubali kukaa chini na kujifunza kwa watu waliofanikiwa zaidi kwenye eneo unalotaka kufanikiwa. Kila mmoja wetu ni mwalimu na ni mwanafunzi kwa wakati mmoja. Nikiwa na maana kwamba unajifunza kwa mtu aliye mbele yako na mwingine aliye nyuma yako anajifunza kutoka kwako. Pia penda kujifunza kwa kusoma vitabu mbalimbali kwenye eneo unalotaka kuwa vizuri. Ukitaka kuwa vizuri kwenye eneo la fedha, soma vitabu vinavyohusu fedha. Ukitaka kuwa vizuri kwenye malezi, soma vitabu vya malezi na kadhalika na kadhalika. Kwa kusoma vitabu utagundua makosa walioyapitia waandishi, hivyo itakusaidia kuyaepuka. Na pia utaweza kugundua ni njia zipi walizitumia wakafanikiwa, na unaweza ukaiga njia zitakazokufaa na ukafanikiwa vile vile. Hivyo hakikisha unakuwa mtu wa kujifunza kila wakati. Namba 3. Tawala asubuhi yako. Watu waliopata mafanikio makubwa kwenye maeneo mbalimbali ni watu wa kawaida. Wana mwili na damu na hawana tofauti yoyote na wewe na mimi. Kuna wakati wanajihisi uchovu na uvivu na wanatamani waendelee kulala kama tu wewe na mimi tulivyo. Ila kilichowafanya wapate mafanikio makubwa ni uamuzi wao kukataa kutawaliwa na uvivu na kufanya mambo ya msingi mapema wanapoamka asubuhi. Watu waliofanikiwa wanatambua kwamba unapofanikiwa kuitawala asubuhi yako, utafanikiwa katika siku yako na utafanikiwa katika maisha. Njia zifuatazo zitakusaidia kuitawala asubuhi yako pamoja na kuwa na siku yenye mafanikio. 1. Andika mambo ya muhimu usiku kabla hujalala ili usiwe na muda wa kujiuliza nini ufanye utakapoamka asubuhi. Pili, penda kuushughulisha mwili wako kwa mazoezi. Si lazima yawe magumu, ila fanya mazoezi ili kuuamsha ufahamu wako. Baada ya hapo, chukua hatua na fanya mambo ya msingi. Kumbuka kufanya mambo machache. Huhitaji kuwa na mlolongo mrefu wa mambo ya kufanya asubuhi. Zingatia kufanya mambo ya msingi kwanza. Namba 4. Shughulika na mambo ya muhimu. Watu wengi wanapoteza muda kwa kufanya mambo yasiyo ya msingi na wanaacha kufanya mambo ambayo wanafahamu kabisa ni ya muhimu. Sikiliza, ili kufanya mambo makubwa kwenye maisha ni lazima uhakikishe muda wako mwingi unaotumia kufanya mambo ya muhimu. Hakikisha nguvu zako nyingi unawekeza zaidi kwenye mambo ya muhimu. Wakati mwingine unapotaka kufanya jambo lolote, penda kujiuliza kwanza kama lina umuhimu wowote. Namba 5. Kuwa mtu wa shukurani. Watu wengi wanaumizwa na yale ambayo hawana na wanaacha kushukuru kwa kile walichonacho. Moja ya kanuni itakayokufanya uwe na maisha bora ni kuwa mtu wa shukurani. Badala ya kutafakari yale ambayo huna, penda kushukuru kwa yale ambayo tayari unayo. Kufanya hivi kutaondoa mtazamo hasi kwenye maisha yako na utajawa na mtazamo chanya utakaovuta mambo mazuri kwenye maisha yako.
Unaposhukuru hata kwa machache ulionayo, utavuta mambo makubwa na baraka kubwa zaidi kwenye maisha yako. Namba 6, ona changamoto zako kama fursa ya kukua. Jifunze kuona changamoto zako kama fursa ya kukua. Unapopata changamoto, badala ya kulalamika, jiulize ni kitu gani ufanye ili kuwa bora zaidi. Kwa mfano, unapopoteza kazi au shughuli uliokuwa unaitegemea kukuingizia kipato, badala ya kuona kama ni adhabu, ona kama fursa ya kupata fursa nyingine iliyo bora zaidi. Ukiwa na ufahamu huu, utayageuza magumu yako kuwa ngazi ya kuyaelekea mafanikio yako. Namba 7, hakuna aliyechanganyikiwa. Ni sahihi kuwa na mtazamo binafsi kuhusu kipi ni sahihi na kipi sio sahihi, ila pia unapaswa ukubaliane na mitazamo tofauti kutoka kwa wengine. Hii haimaanishi kwamba tufuatishe kila tunachoambiwa na wengine, ila usimhukumu mtu ambaye anaonekana kwenda kinyume na unavyotaka au unavyoamini. Kila mtu hufanya kile anachoamini kwake yeye ni sahihi, hivyo hakuna aliyechanganyikiwa. Namba 8, epuka kulalamika. Unapokuwa mtu wa kulalamika, unavuta mambo mabaya na mambo hasi kwenye maisha yako, na pia utajiongezea msongo wa mawazo badala ya kupata ufumbuzi wa tatizo. Unapopata changamoto, jiulize ni hatua ipi sahihi uchukue ili kukabiliana na hali. Kwa mfano, upo njiani na unasubiri usafiri kwenda kwenye shughuli zako binafsi na usafiri umechelewa. Badala ya kulalamika, tumia huo muda wa ziada kupanga malengo yako ya siku au kujifunza kitu kipya au sikiliza nyimbo zenye ujumbe mzuri. Kulalamika hakubadilishi hali iliyopo, ila hatua utakayoichukua ndiyo itakayoamua uwe na matokeo ya aina gani. Namba 9, furahia maumivu yako. Maisha hayatabiriki na mara zote mambo hayaendi kama tulivyotarajia. Kwenye maisha, mambo mazuri na mambo mabaya hutokea. Nyakati nzuri zitakujilia na nyakati mbaya na misukosuko zitakujilia vile vile. Kazi yako ni kuchagua ni kwa jinsi gani utakabiliana na nyakati hizi. Mara zote chagua njia sahihi ya kukabiliana na utakayokumbana nayo. Kinyume na hapo, utaishi kwa mawazo na majuto. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vile vile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.